Basi asante wababa wa kivita na historia ya dunia. Huko duniani kuna mambo mengi sana, mambo mengi sana, mambo mengi sana, na viongozi wamekuwa wengi sana duniani, na kila kiongozi. Na ndio maana nilikuwa namwambia Mwakilembe, Mwakilembe, unapowaona viongozi wa Ulaya wale walivyo, haimaanishi kwamba wale viongozi wa Ulaya wana akili sana, haimaanishi hivyo, na huwa mambo hayaendi hivyo. Viongozi wengi wa sasa ambao wameingia miaka ya 2000 wamekuta wakina Winston Churchill walishacha mfumo tayari wa uongozi. Viongozi wa sasa ambao wameingia miaka ya 2008 na 10 wamekuta wakina Charles de Gaulle Ufaransa wameshacha mfumo mzuri tu wa uongozi. Viongozi wa sasa ambao wameingia kuongoza Ujerumani hiyo leo wakina Scholz hawa wamekuta wakina Kansela Angela Merkel, wakina Adolf Alois Hitler, wakina Adolf Eichmann, wakina Joseph Goebbels na wengine wengi, Otto von Bismarck walishacha mfumo. Mfumo upo tayari. Kwa hiyo haimaanishi kama wengi mnavyoamini, haimaanishi kwamba eti viongozi wa Ulaya basi ndio wana akili sana. Hakuna, hakuna, ni mfumo tayari upo, wamekuta mfumo tayari upo. Kwa hiyo ndio maana unakuta nchi inapoingia kwenye misukosuko, viongozi hawa wamekuwa wakiprove failure. Kipindi hiki ambacho Urusi anawanyoosha, kipindi hiki ambacho Urusi anawanyoosha, viongozi hawa wamekuwa wakiprove failure, wamekuwa wakifeli. Ndio maana unapoona Ulaya imeingia katika hali ngumu, nyakati ngumu kwa viongozi wa Ulaya, Ulaya inaanguka tena kwa mara nyingine, na safari ikianguka Ulaya haiamki tena. Alafu wako watu huko wanaitegemea Ulaya, wako watu huko wanaitegemea Ulaya. Sisemi tusiishi nao, sisemi tusifanye nao biashara, lakini lazima viongozi wa Afrika mwamke. Kipindi hiki ambacho Marekani anaanguka, kipindi hiki ambacho Marekani anaporomoka kimaadili, anaporomoka kiuchumi, anaporomoka kiushawishi, anaporomoka katika kila kitu. Kipindi hiki ni dalili ya kwamba Afrika amka, Afrika amka. Wewe Mpoki, wewe sijui unaongea vitu gani vya uongo uongo. Sasa unakuta ndio maana tumeshuhudia kipindi hiki ambacho Ulaya inapitia changamoto. Aliwaambia Vladimir Putin, jasusi wa zamani wa KGB, jasusi wa zamani wa KGB huko Ulaya Mashariki, akili kubwa, aliwaambia nitarudisha kwenye enzi za ujima. Lengo la Putin kwa sasa ni kukomesha na kutamatisha na kuchabanga, kuwachalala watu ambao wamekuwa wakijiita miungu watu kwa kipindi cha muda mrefu sana. Ndio lengo la Putin. Aliwaambia nitarudisha kwenye enzi za ujima, nitarudisha tu kwenye enzi za ujima. Ningeweza kugeuza Ulaya kuwa chaka la mbwa mwitu, ningeweza kugeuza Ulaya kuwa chaka la mbwa mwitu ndani ya dakika 20 tu, lakini hatutaki kuishi peke yetu, lakini hatupendi kuishi peke yetu. Aliongea Vladimir Putin mwezi wa 5 mpaka mwezi wa 8 mwaka 2022 kama sikosei. Sasa Mungu ibariki Afrika huku sasa mmetenga mpaka vipindi, mmetenga mpaka siku, mpaka kwenye makaratasi, mpaka kwenye matisheti, mpaka kwenye magari yenu, mpaka kwenye nyumba zenu za ibada, mpaka majikoni mwenu. Eti Mungu ibariki Israeli, Mungu ibariki Israeli. Israeli ipi ambayo mnaizungumzia nyie? Ni Israeli ipi ambayo mnaizungumzia nyie Wakristo wa leo? Israeli ipi ambayo mnaiombea? Mnafahamu kwamba Israeli mnaiombea leo inaua watu? Mnafahamu? Mnafahamu kwamba Israeli mnaiombea leo inanyanyasa watu, inatesa watu? Mnafahamu nyewe waumini wa Afrika ambao mmetenga mpaka siku, mmetenga mpaka siku za kuliombea taifa la Israeli. Ukiliombea Israeli utabarikiwa. Mbona mbarikiwi? Mbona mbarikiwi? Mbona hambarikiwi? Ukiombea Israeli utabarikiwa. Na kuuliza Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu Santiago, na kuuliza mbona Israeli imekuwa mkisema eti ukiombea inabarikiwa? Mbona Afrika hii ya leo mbona haibarikiwi? Mmefungwa kifikra, mmefungwa, mmeuficha ukweli, mmeng'ang'ana, mnakomaa na madini ya watu, mnadanganya waumini kila siku, badala mwambie ukweli kwamba Israeli hii mnaiombea inaua watu, inaua watu wasiokuwa na hatia, kwamba Israeli hii mnaiombea imetengeneza mazingira magumu kwa Wayahudi. Israeli hii kwa Wapalestina, Israeli hii mnaiombea inanyanyasa watu mwaka wa 80 sasa, inaua watu, inaua watoto kila kukicha. Mbona nyie wachungaji na mapadri hamwaambii waumini ukweli? Mnawaombea wauaji, mnawaombea watekaji, mnawaombea waporaji, mnaombea watu ambao wanaua wenzao kila kukicha. Sasa juzi hapa tumesikia kwamba tetemeko limetokea barani Ulaya, Ulaya Mashariki, Ulaya na Mashariki ya Kati kwa ujumla walisikia matetemeko zaidi ya 250. Tetemeko kubwa limeharibu sana nchi ya Syria, limeharibu sana nchi ya Uturuki, limeua watu wengi sana. Dunia imeitenga Syria. Katika misingi tuna itikadi za kisiasa. Syria ni nchi pia inahitaji msaada. Dunia imeitenga Syria. Manyang'au ambao wamejilimbikizia mali na utajiri wameitenga Syria, hawajaipelekea msaada Syria. Uturuki tu basi, sababu Mturuki naye ni mjanja, huku na kule, huku na kule, anaishi huku na kule kijanja janja, angalau amepata msaada, lakini sio ule ambao msaada ambao tungetegemea angeupata. Vyombo vya habari vya magharibi vipo kimya dhidi ya Syria, vipo kimya. Vyombo vya habari vya magharibi havizungumzii sana kuhusu tetemeko ambalo limeua watu, hawazungumzii sana. Wanamwaza Vladimir Putin, wanamwaza Mrusi, lini watamshinda? Lini watafanikiwa kuisambaratisha Russia? Lini? Wakina Macron wapuuzi ambaye amemuoa mama yake. Macron amemuoa mama yake, eti Ufaransa inaongozwa mtu kama Macron. Nimewaambia sio kila kiongozi Ulaya na akili. Viongozi wengine wamekuta tayari mfumo upo, wakapachuka tu pop. Eti Israeli taifa la Mungu, Israeli taifa la Mungu. Na taifa lako ni taifa la nani? Kama Israeli taifa la Mungu, wewe taifa lako ni taifa la nani? Tanzania ni taifa la nani? Kenya ni taifa la nani? Kama Israeli taifa la Mungu, Burundi ni taifa la nani? Kama Israeli taifa la Mungu, Mozambiki wao ni taifa la nani? Mmetenga siku kabisa maalum kuwaombea wauaji, wanyongaji. Kwa nini msiombee Afrika? Kwa nini msiombee East Africa? Kwa nini msiombee Tanzania? Kwa nini msiombee watu wa Tanzania? Na waombea wauaji. Eti ukiombea Israeli na wewe utabarikiwa. Mbona mjabarikiwa sasa? Miaka na miaka you have been brainwashed. Miaka na miaka you have been damaged. You have been destroyed. Miaka na miaka you have been brainwashed so much. You people of Africa, you have been brainwashed by the Western media so much. Hata kufikiria mfikirii, hata kuwazua muwazui. Ndio maana mnasubiri ati shida zenu aje atatue mzungu. Waiting for Europeans to come and help you. You Africans, you are waiting for white people to come in Africa and support you instead of supporting yourself. Miaka na miaka mnaiombea Israeli ambayo eti mtabarikiwa. Mbona leo hii hambarikiwi kama Waafrika?
Syria imeshambuliwa kipindi hiki ambacho Syria inapitia changamoto nyingi sana, kipindi hiki ambacho Syria inapitia shida nyingi sana, vita ambavyo havijaisha vya muda mrefu tangu mwaka 2009, uchumi umeyumba, jangwa, jua kali, hakuna chakula Syria, hamna msaada wowote ule, wamekumbwa na tetemeko la ardhi. Israeli Myahudi huyu wa michongo, badala apeleke msaada Syria, ameenda kushambulia Syria, amekwenda kushambulia nchi ambayo tayari ina matatizo mengi. Hati Mungu eti iombee Israeli na wewe utabarikiwa. Tangu mmeanza kuombea Israeli nyewe wachungaji, mmebarikiwa nini? Au kubarikiwa kwenu ndio huko mnawaibia waumini, mnapiga hela za waumini, au huko ndo kubarikiwa kwenu? Marekani wanakuambia oh, Biden. Ndio maana rafiki yangu ananiambia kwamba kuwa na kiongozi ambaye hana maono ni hasara. Kuwa na kiongozi ambaye hana maono ni hasara kubwa sana. Lazima uwe na kiongozi mwenye maono. Sasa kiongozi kama Biden hana maono. Kiongozi kama Macron hana maono. Anaropoka tu, wanafanya fanya, wanaua, wanatesa watu, hawana maono. Hawana maono yoyote yale, ni ujinga wanafanya. Eti watu wa Ukraine wanaumia, watu wa Ukraine wana hali ngumu, watu wa Ukraine eti wanateseka, watu wa Ukraine wanateseka sana. Eti Urusi ana mpango wa kuifuta Ukraine. Mbona wao wamefuta Syria? Nani kazungumza? Biden, sleeping Biden. Sleeping Biden. Mbona nyie mmeifuta Palestina? Nani kazungumza? Sleeping Biden. Mbona mmeifuta Libya? Nani kazungumza? Mbona mmesababisha majanga makubwa duniani kote, magonjwa, vita, siasa chafu, mnafadhili magaidi? Nani kazungumza? Nani kazungumza? Ndio maana kipo kitabu chako kipo sokoni. Maarifa yapo kwenye maandishi. Lazima muwe na uwezo wa kujifunza na kusoma ili muishi maisha kamili. Kipo kitabu chako cha Mfumo wa Kibabiloni na Maisha Magumu kwa Binadamu. Tunakihitaji tukisome hicho kitabu. Niwaalike wote ndani ya kundi la Baba wa Kivita na Historia ya Dunia, tukapate kufahamu mambo kadha wa kadha. Utapiga namba 0762 15 50 25. Utapiga namba 0762 15 50 25. Karibu ndani ya Baba wa Kivita na Historia ya Dunia, ukapate maarifa na taarifa, ukaifahamu historia yako, ukajitambue na kuepuka kuishi maisha ya michongo michongo.